Mambo vipi mwana SDP Update, bila shaka ubuheri wa afya. Karibu kama ilivyo ada yetu kuhakikisha tunakuletea updates mbalimbali zinazoendelea kujiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, na kama bado huja subscribe itakuwa vyema kufanya hivyo. Usisahau kuweka notification on ili uwe unatumiwa taarifa ya update zetu. Bila shaka wengi wanatamani kujua kile ambacho kinaendelea katika gereza la Ukonga pale alipo mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu. Sasa David Jumbe ametoa salamu kutoka kwa mwenyekiti huyo alipokwenda gerezani pale kumtembelea. Ameandika hivi: salamu kutoka Ukonga gerezani, Mheshimiwa Lissu Tundu Lissu yuko salama. Leo watu wawili waliruhusiwa kumuona. Mwenyekiti anasisitiza tuendelee na mapambano ya no reforms no election, bila kukata tamaa na bila kuogopa. Tukutane mahakamani Kisutu Jumatatu. Hashtag stronger together. Hicho ndicho alichokiandika David Jumbe akitoa salamu za mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwa Ukonga gerezani, na anasisitiza kwamba mapambano yaendelee ya no reforms no election. Hicho ndicho alichokisema David Jumbe. Nipitie jumbe fupi tu nione wadau wanasemaje. David Jumbe anasema no reforms no election, hiyo ni kushiriki dhambi. Tusikubali kushiriki uchaguzi bila katiba mpya. Anasema tutakuwepo. David Gilbert ameandika hivyo, lakini pia huyu mdau anaitwa Mkulima anasema sawa mkuu, tuko pamoja. Hizo ni baadhi tu ya comments za wadau kuhusiana na kile ambacho amekiandika David Jumbe kupitia ukurasa wake wa X akitoa salamu kutoka gereza la Ukonga pale kwa yale ambayo amesema Mheshimiwa Tundu Lissu. What's your comment kutokana na hili? Tuachie hapo. Usisahau kuendelea kuwa nasi na kusubscribe na kuweka notification on ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu kila siku.
YouTube SDP Updates.